Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Makano, upande shabu, upande chumo, ukistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nipo na Dogo Ezra, au sio bana? Ni moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri na pia ni wanamuziki chipukizi wa hapa kwetu nyumbani, au sio bana? Na juzi kati hapa alikwenda kuachia kazi yake ambayo ni kubwa sana, ambayo aliwashirikisha wasanii wakubwa wa hapa nyumbani kwetu. Na leo ni full story na Ezra TZ, au sio bana? Inakuaje?
Safi blaza.
Mishe vipi?
Afresh kabisa.
Uko poa kaka?
Yaani niko poa.
Umepoa?
Nimepoa kabisa.
Shida nini sasa?
Ah, hamna chochote blaza.
Hamna chochote.
Yeah.
Ya, mara nyingi sana waga nikutanaga na Ezra ni mtu ambaye waga achangamki, hana vibe. Labda shida inakuwa ni nini sasa?
Ah, mambo mengi blaza, mambo ya kibinadamu.
Mambo ya kibinadamu.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho kwa asilimia kubwa sana huwa kinamsumbua Ezra?
Ah, mambo ni mengi bro, ila changamoto nyingi, mambo ya familia ndo waga yanasumbua sana.
Au sio?
Yeah.
Ya, labda ni kitu gani ambacho watu wakijui kutoka kwa Ezra?
Ah, wasichokijua nikizani mimi ni mtu pisi sana.
Yeah.
Alafu ni mtu ambaye nimejielewa, alafu kuna mambo fulani najaribu kuyaweka sawa ila hajakaa sawa.
Yeah.
Ila soon atakaa sawa.
Ila sio nataka sawa. Au sio bana?
Yeah.
Ya, kwanza tuzungumzie kidogo kuhusiana na kazi yako ambayo ulikwenda kuidrop ambayo inajulikana kama Mibamba, au sio? Ni moja kati ya kazi ambazo ulikwenda kuziachia siku hizi mbili tatu hapa. Kwanza hongera sana kwa kazi yako.
Asante.
Ya, kwanza tungetamani kujua idea ya kazi ile pale ilitokana na nini?
Idea kazi ile pale tokana na mazingira ambayo tunaishi.
Yeah.
Yeah.
Hivyo tu.
Yeah, hiyo.
Ya, pia tuliona katika kazi yako hapo ya Mibamba umewashirikisha wasanii wawili. I mean namzungumzia Nyagomen pamoja na Follow Bugatti. Labda ilikuwaje kwanza mpaka ukawakutanisha wasanii hao wawili na au ulikutana nao vipi mpaka ukaamua kufanya nao kazi wote wawili kwa pamoja?
Unajua cha kwanza ilikuwa ni connection.
Yeah.
Yeah, nipata connection ya management. Ikabidi wanistue wao wadogo vipi? Tunataka tuachie kazi afu hiyo itakuwa ni collab kati ya wewe na Nyago pamoja na Follow.
Yeah. Yeah.
Ikabidi wampigie simu Follow. Baada ya hapo akaongea naye. Baada ya kumpigia Follow afu akamtext Nyago.
Yeah.
Ya, baada ya kumtext wakaongea naye, wakamalizana, so ikabidi tuingie studio.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ya, tukija kuangalia katika rekodi mtu, yani tunaweza tukasema labda ni moja kati ya watu ambao umefanya kolabo ya kwanza ambao umemshirikisha Nyagomen na Nyagomen Beberu. Labda tuambie kidogo ilikuwaje kipindi ambacho mlikuwa mnafanya kazi, ulikuwa unajisikiaje kwanza?
Ya, mambo yalikuwa ni mengi sana, changamoto zilikuwa ni nyingi sana.
Yeah.
So kipindi tunafanya kazi ya kurekodi huo wimbo Mibamba, kulikuwa changamoto ya kuhusiana na idea yenyewe ya Mibamba. So kulikuwa kuna kipindi natafuta idea, nikishapata, nikishatoa idea yangu wanakataa, mara Follow akitoa idea, baada ya hapo idea inakataliwa, Nyago anatoa inakataliwa, tunakaa kwanza studio tunawaza. Baada ya hapo tukaja gundua tu hiyo Mibamba inafaa.
Au sio?
Yeah.
Ya, labda nani ambaye alitoa idea ya ngoma Mibamba?
Nyago bro.
Nyago ndo alitoa.
Yeah.
Baada ya kukaa chini kwa muda mrefu Nyagomen akafikiria tufanye kitu fulani.
Yeah.
Au sio? Ya, labda ilikuwaje kwanza mkaingia studio ile ya kuwa hamjajipanga kuhusiana na swala zima la kama ni kazi gani ambayo mnakwenda kurekodi?
Ah bro, unajua Nyago ni mtu ambaye yuko faster sana, so. Unajua ukishapewa ratiba naye, alafu hiyo ratiba ukishaiumbisha, so itakuwa ni vigumu tena kumpeleka studio.
Yeah. Yeah.
So haikubidi mimi kuambiwa tu hivyo tuelekee studio mara moja, maana walimpigia Nyago akamwambia mimi sina noma. Kwa hiyo kama yule dogo uko ready tunaweza tukaingia studio hata kesho. Poa poa, nikapigiwa simu.
Yeah.
Baada ya hapo ikabidi tuingie studio.
Au sio?
Yeah.
Ya, labda kipindi ambapo mlipokuwa studio mna rekodi ngoma ile pale, au sio? Labda ni changamoto zipi hasa ambazo kubwa zaidi sana ulizipitia kwa upande wako wewe binafsi? Hapana, usiangalie kwa mtu mwingine au nini, no. Yaani zile changamoto ambazo zilikukuta wewe kama Ezra peke yako pale kipindi mlipokuwa studio mna rekodi ngoma.
Da bro, unajua nilipata changamoto sana ya kunyosha verse bro.
Yeah.
Yaani kunyosha verse kwenye ule wimbo ilikuwa ni kazi sana. Alafu beat yenyewe ilikuwa ni beat ambayo sijawahi kusikia babu.
Yeah.
Ikabidi nipite nayo hivyo hivyo tu kibabe babe tu.
Babe babe.
Yeah.
Ya, labda lau kama labda ikitokea katika kazi yako pale unaambiwa Ezra uliwakanyaga au uliwafinya wasanii hao wawili wakubwa ambao uliwashirikisha katika kazi yako. Labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Ah, kwanza nitashukuru sana. Alafu hiyo itakuwa ni mojawapo ya comment ambayo nitaifurahia sana afu nitaipenda sana.
Utaipenda sana.
Yeah.
Ya, kwa sasa hivi tunaona kidogo kazi yako haikukimbia sana kama ambavyo kazi ya Follow Bugatti na Nyagomen waliofanya pamoja wao wawili ilivyokimbia, lakini kazi yako ambayo umewashirikisha wote wawili haijakimbia sana kama ya kazi yao ambao waliwahi kuposti. Labda unahisi shida ni nini hasa?
Shida hasa bro ilikuwa ni promo.
Yeah.
Promo haijakaa sawa kutokana na ngoma yenyewe imepostiwa tu, yani bro kuna vitu ambavyo vilikuwa hapo kati ila siwezi nikavisema bro, ni siri yangu. Yani siri yangu, acha tu.
Ezra, tuweke wazi au sio bana? Mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia, wanatamani waelewe ilikuwaje mpaka kazi ikapostiwa hali ya kuwa haijapigiwa promotion yoyote ile.
Ya nitasema tu in short cause unajua kipindi naenda kuchukua ile ngoma tulielewana na director Spy pamoja na Nyago.
Yeah.
So Nyago aliniambia madogo, oya dogo, ambia meneja wako asiposti huo wimbo wiki hii, maana nitaachia ngoma fulani moja ya Blaza inaitwa Swaga Boy, nikizani unasikia inaitwa God kama God kama Papa God, ya hiyo hapo.
Yeah. Yeah, Papa God, Papa God, yeah.
So ikabidi kubaliane. Baada ya hapo mimi nikarudi nyumbani. Asubuhi meneja wangu ambaye anasimamia camp akaenda kwa director akachukua ile nyimbo akaja nayo. Baada ya hapo nikashangaa jioni tu ile ngoma ikapostiwa.
Yeah.
Ikabidi mimi nimpigie manager nikamwambia bro, mbona unaposti ngoma wakati tulikubaliana ngoma itapostiwa wiki ijayo?
Yeah.
Bro akaniambia dogo, ndo ratiba hiyo, kwa hiyo mimi nishaposti, kwa hiyo angalia cha kufanya.
Yeah.
Ikanibidi tu mimi kama msanii na nishatoa ngoma, ikabidi tu nipige promo kwa muda mchache sana, yani kwa ni muda mchache tu.
Yeah.
Baada ya hapo Nyagomani akaona ile upcoming, akaniambia dogo, mimi sito promote hiyo ngoma yenu, sitoweka hata link status, na ukifuatilia kabisa nani zile status za Nyago hata link haweki.
Oh, yeah.
Ya ikabidi ananiambia kwa hiyo kwa gisi mliamua nyewe wenyewe kuposti wiki hii, kwa hiyo mimi sitoweka hata link status, sitoweka na sitofanya chochote.
Yeah.
Follow mwenyewe changamoto yenyewe sasa simu ilibiwagwa, follow ana simu. Kwa hiyo ikabidi iwe hivyo sasa.
Yeah.
Yaani support ya follow haipo, ya Nyago haipo, yani najitegemea mwenyewe.
Yeah. Kwa hiyo mpaka pale ambapo kazi ilipofikia ni support yako wewe kama wewe.
Ya ndo kama hivyo. Mimi kama mimi tu.
Au sio?
Yeah.
Labda kitu hichi hapa kilikuathiri vipi kuona kazi ambayo labda pengine ulikuwa na matarajio nitaiposti wiki ijayo inakuja kupostiwa wiki hii hapa, alafu kasi yake ya kukimbia ilikuwa vizuri. Labda hichi kitu wewe kilikuathiri vipi?
Bro, unajua iliniuma sana, iliniuma sana. Alafu kitu ambacho amenifanyia management yangu sijakipenda. Yeah, sijakipenda kutokana na unajua ni kitu ambacho tulikuwa tushakubaliana kwanza, yani wataposti next week, alafu nikaja kushangaa washaposti tena, ikawa ni hivyo tu, ndo maana naona ngoma yani napambana mimi kama mimi hapa. Yani kila siku naweka status naambia watu ya nini ngoma ishapostiwa, hiyo mambo kama hayo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kidogo vilikuwa ugumu sana.
Sana sana.
Au siweza?
Yeah.
Ya, labda na kipi ambacho unaweza kuambia labda mabosi wako au watu wengine tu ambao labda wana mabosi au mabosi ambao wanasimamia baadhi ya wengine wasanii, lakini unakutana wanaposti kazi tofauti na ratiba ambayo walikuwa wamekubaliana na msanii.
Niwaambie tu bro, hiyo tabia sio nzuri.
Yeah.
Hiyo tabia sio nzuri ya kuposti posti nyimbo na msanii ajui. Inatakiwa mposti nyimbo kwa ratiba. Yaani msanii mnatakiwa mkubaliane ngoma inapostiwa siku hii muda fulani. Ya, ndo kama hivyo.
Yeah.
Yaani
Yeah, kama jinsi unavyosikia ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi naitwa Makano, pande shapo pande chuma, ukistuka mfupa una. Hii hapa ni Alexander TV once again, au sio bana? Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nipo na Ezra, au sio bana? Ni moja kati ya wasanii ambao hivi soon alikwenda kuachia kazi yake ambayo inakwenda kwa jina la Mibamba, ambayo alimshirikisha Nyagomen bila kumsahau Follow Bugatti Kapulu Matete, au sio bana? Ni moja kati ya kazi kubwa sana, lakini ni kazi ambayo Ezra anaizungumzia na kusema kwamba ni kazi ambayo haikutembea kama ambavyo yeye alitarajia, au sio? Ya, labda kidogo pia tuzungumzie kuhusiana na kazi zako za photographer. Ezra ni mtu ambaye unaupiga kote kote, kwenye mziki upo, kwenye kazi ya photo pia upo, mpaka sasa hivi zinaendeleaje?
bro, kazi ya photography iko poa bro, tunamshukuru Mungu mambo yanaenda kabisa. Yeah.
Mdogo mdogo nazidi kupiga hatua.
Mdogo mdogo kabisa. Tunamshukuru Mungu kabisa na bless.
Yeah. Labda tungetamani kujua sometime Ezra huwa unatumia mbinu ipi au ni njia gani ambayo unaitumia kwa kubalance muda wa kuingia kwenye kazi zako za kupiga picha pamoja na kubalance muda wa kufanya mazoezi ya muziki?
Hapo waga kwanza ni ina changamoto nyingi sana bro, kubalance muda wa picha na mambo ya muziki. So unajua nikiwa kwenye picha, so hivyo si muziki bado uko kando.
Yeah.
Nikiwa kwenye picha naweza nikapigiwa simu na manager. Oh dogo vipi? Nataka tuingie studio kesho, yani kama inakuja hiyo kwa kustukiza, inabidi nipambane naye. Au inaweza kuwa mambo ya usanii sasa, muziki, tuko kwenye muziki huko.
Yeah.
Tuko kwenye muziki napigiwa simu, wewe vipi? Mke wangu amejifungua huku, njoo huko wapi uje ushike picha. Brother, hapo inabidi tu nizime simu. Naambia bro nakuja hivyo, yani hapo nimedanganya. Yani natakiwa nimalize kwanza kurekodi ndo niende kwenye picha.
Yeah.
Yeah, yani natakiwa, yani muda mwingi sana waga nadanganya tu. Ya, nadanganya tu sana.
Kwa sababu ya kushikilia vitu viwili.
Ya, kwa sababu inabidi iwe hivyo, ila sio sana, maana ukidanganya sana la utaharibu kazi. Ya, inatakiwa sasa uangalie jinsi gani ya kufanya.
Itaharibu kazi. Yeah. Siku zote waga wanasema mshika mawili moja umponyoka, au sio? Lakini kwa Ezra wewe umeshikilia yote mawili na hatujaona lolote lile ambalo labda limekudondoka. Labda una kipi ambacho unaweza kuzungumzia au kuambia mashabiki kuhusiana na kazi zote mbili ambazo unazifanya?
Ah, bro, mi kwanza nakuwaga very fast. Nakuwaga faster sana. Ya, nakuwaga faster sana. Yaani waga nafanya kazi kwa juhudi mradi nini nisizingue.
Yeah.
Yeah.
Okay. Labda tungetamani kwa Ezra katika historia yako ya ushikaji wa picha, au sio? Labda ni picha ipi ambayo hauwezi kuisahau ambayo iliwahi kukupa changamoto sana kipindi ambapo ulikuwa unaishika hiyo picha?
Ah, kuna picha fulani bro nitaka kushika maeneo ya Otra kule. Afu hiyo picha kulikuwa kuna mdada fulani hivi.
Yeah.
Mdada blaza alikuwa alitupia kiuni. Yaani nikishakwambia kiuni, elewa tu. Maana siku namshika picha. Baada ya mimi kumaliza, polisi wakawa wanakuja kuona jinsi gani yule dada alikuwa anavaa.
Yeah.
Wakataka kunyang'anya kamera wadogo hivi sio poa. Nikamwambia nini? Huyu dada hapa ni kama modo, ndo style yake hiyo ya kuvaa. Unaona? Sasa sisi kama vijana wa ovyo bro, na
Vijana wa ovyo.
ya vijana wa ovyo unavyotujua.
Yeah.
Ah, ilikuwa ni changamoto nyingi sana bro, maana kipindi anavaa ile nguo bro, mimi nilikuwa naangalia tu. Kwanza ilinibidi kwa nigeuze macho tu. Niweke macho pembeni maana
Ulikuwa tayari mtoto ushamuelewa.
Nilikuwa nishamuelewa tayari. Ya, vitu kama hivyo.
Kwa ikawaje sasa? Tupe full mkanda, ikawaje sasa baada ya tukio zima kwanza akavaa nini ukamshika picha, ikawaje sasa mwishoni?
Ah, baada ya hapo. Ah, yani hapo bro, yani siku kwanza ni wahi nyumbani. Maana ningekaga pale sijui ningemfikiaga mpaka namtongoza, so unajua si vijana tena. Ah. Ya ndo kama hivyo, si ni vijana. Ya.
Ni vijana.
Ya.
Si kijana ulikuwa ushadata bana.
Ah, tayari.
Ushamuelewa peace.
Ah, kwa hizo pigo blaza hata wewe. Yaani au basi.
Au basi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwa upande wako Ezra huwezi kukisahau katika historia yako ya maisha ya ushikaji wa picha.
Ya hiyo kwanza, na kuna mengine tu ila siwezi nikazungumzia inbox.
Ila hiyo hapo ndio ilikuwa kubwa zaidi.
Hiyo ndo kubwa kuzidi hiyo.
Au sio? Peace ukamuelewa.
Nilimuelewa kabisa.
Au sio?
Yeah.
Ya labda ni changamoto zipi ambazo waga mara nyingi unazipitia pindi ambapo unakuwa umeingia location kwenda kushika wanawake picha, unakuta picha hizo hapo ni za wanawake tu wala sio wanaume.
Ah, changamoto ni nyingi sana. Hasa kuna ukishashika picha mwanamke, kipindi unakuja kuchagua picha sasa. Utakuja anakumbatia mgongoni. Ah. Ah, blaza. Baada ya kukumbatia anaanza tuangalia blaza yeye.
Yeah.
Yaani afu vitu ni vingi sana, unajua demu anakumbatia kwanza, baada hapo akamwambia aanza kulegeza sauti.
Yeah.
Oya vipi? Naomba unajua wanawake tena. Ah, naomba unisaidie.
Yeah.
Sijui nini. Ah, mambo yanakuwa ni mengi sana.
Mambo yanakuwa ni mengi sana.
Yeah.
Labda je kutokea kwa Ezra kutoka na mwanamke ambaye aliingia naye location na akashika naye picha? Yaani ukaingia na dem location alafu zumuni ilikuwa tu kumshika picha lakini ukajikuta moja kwa moja umeingia naye kwenye mahusiano.
Ah, haijawahi kutokea ila ilitakaga
Ilitakaga kutokea.
kutokea. Yeah, ilitakaga kutokea.
Au sio? Yeah. Basi tungetamani utuambie neno lolote lile la mwisho kuhusiana na mashabiki zako na pia kuhusiana na kazi yako ambayo ulikwenda kuiachia ambayo inajulikana kama Mibamba, au sio bana? Pia uambie lolote wale mashabiki zako wa photo.
Ya, nawaambia tu kwanza wasikose kusubscribe channel ya Alexander TV na wasikose kupitia kwenye account ya The Super Music.
Yeah. Yeah.
Pia wasisahau na wasijisahau kama nimeachia ngoma mpya mimi na follow pamoja na Nyago, ngoma iko out kwa sasa, wanaweza kaingia kwenye channel yangu akaiangalia, na pia wasikose kuingia kwenye page yangu ya Facebook kujipatia picha mpya kutoka kwangu.
Yeah. Yeah.
Ya ndo kama hivyo.
Au sio bana? Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakano pande shabu pande chumo kistuka ufupa una. Na hii hapa ni Alexander TV kwa mara nyingine tena, au sio bana? Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nilikuwa na Ezra, au sio? Ni moja kati ya wasanii chipkizi ambao wanafanya poa sana kwa hapa nyumbani kwetu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind the camera nipo na director Zege na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.